Ukienda kwenye peji ya Instagram ya Rayvanny sasa hivi utakutana na posti nyingi sana ambazo zinamhusu FAHYMA. Huyu ni mchumba wake ama mrembo wake, lakini pia mama mzazi wa mtoto wake. Hii ni kwa mara ya kwanza naweza kusema tunamshuhudia Rayvanny akifanya vitu vikubwa kama hivi kwa mwanamke wake, tofauti na ilivyokuwa mwanzo mahusiano yao yalivyoanza. Walikuwa wanashare ama kuposti, lakini haikuwa katika ukubwa huu ambao tunauona sasa hivi. Mbali na kuwa hapa katikati wamepitia changamoto kadhaa, kusemana vibaya huko mitandaoni, waliachana pia na drama nyingi zilitokea hapo katikati. Sasa hivi Rayvanny anaonyesha ni kiasi gani kwamba FAHYMA ni mtu sahihi sana kwake, na ndio hicho ambacho anajaribu kutaka pengine mashabiki zake wakifahamu. Kwenye Instagram yake ameweka video hii ya mwisho nadhani katika zile posti ambazo amezishare usiku wa jana kuamkia leo, inayomuonyesha akiwa amekwenda pale airport kumpokea FAHYMA ambaye alikuwa amesafiri. Sijui alikwenda wapi, haifahamiki. Lakini pia ulikuwa ukienda kwenye page ya Rayvanny utaona alikuwa na share hizo videos na akiandika kwamba nimemiss Rayvanny, mume wangu na vitu vingine. So hapa amerejea na Rayvanny amekwenda airport kumpokea, na Ray baada ya kuweka video hii kwenye caption aliandika tu nilimiss jamani FAHYMA, akaweka emoji za kulia, hashtag forever, hashtag flowers. Ameweka pia emoji za maua maua mengi sana hapa. Kwenye comments kuna watu zaidi ya 1900 ambao wamekuja kuweka comment zao. Nimeona Fahyvanny ama FAHYMA naye amekuja kuandika miss you more my life. Mwijaku ameandika na mvua hizi, na amemalizia comment ambayo sio nzuri sana, na mashabiki pia wengi sana wamepita hapa. Kiukweli Rayvanny na FAHYMA sasa hivi wanaonyesha ni kiasi gani walimisiana, walimiss his moments za kuonyesha mahaba yao kwenye mitandao ya kijamii. Imagine Rayvanny ni mtu wa kushare posti na caption kama hizi akiwa anaonyesha kulia na nini kwamba kamiss FAHYMA, ukizingatia kile ambacho kilitokea kipindi cha hapo nyuma, kuachana kwao, na kuna kipindi pia ikitokea labda FAHYMA ameshare picha Rayvanny, alikuwa anaandikiwa comment mbaya sana na Ray mwenyewe, au sio? Lakini sasa hivi yote yamekwisha na maisha yanaonekana ni mazuri baina yao, na penzi limerejea kwa kasi ya 5G kama ambavyo sisi watumiaji wa mtandao wa Vodacom tuna enjoy kutumia internet yenye kasi kubwa ya 5G. Na sisi kama Vodacom tunasema kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi za Kitanzania 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao. So kama bado hujajiunga na Vodacom, hakikisha unatafuta line yako ya Vodacom sasa, kwa sababu mambo ipo huku. Huku watu wanaenjoy kwa kupata huduma bora kabisa na ofa kama hizi kupitia mtandao super wa Vodacom. Lakini kama bado hujasubscribe hapa SnS, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingine kila wakati.